Hapa nyumbani sasa akili yetu yote ni kwenye mechi ya marudiano. Tunawekeza nguvu nyingi kweli kweli hapo, tunawekeza hisia zetu zote hapo, kila kitu chetu wana Simba tunakielekeza Soweto. Niseme tu kwamba tunakwenda kuwana nao huko huko nyumbani kwao. Safari hii hatutarudia makosa ambayo tuliyafanya kwenye mchezo dhidi ya Kaizer. Tunakwenda tukiwa na advantage ya goli moja, tukienda huko ushindi tunautafuta, lakini vile vile sare yoyote ile inatuvusha mnyama. Tuko tayari na safari hii hakuna mwana Simba kulala mpaka tuingie nusu fainali.
Ahmed, mbona kinyonge sana, inaonekana kama unatoa neno la matumaini.
Si neno la matumaini, ni neno la kiushindi. Tumeshinda.
Sio Ahmed tunamjua.
Ulitakaje nirukeruke?
Ahmed tunamjua anaongeaga na mamlaka, confidence, shangwe, ndelemo, lakini umeongea kwa upole. Yaani inaonyesha kama dalili kama umekata tamaa hivi, yaani Simba ndo basi.
Tunataka tukuone kama katika vipindi vyako vya mshike mshike viwanjani, ulivyokuwa unatangaza vile vile.
Hii ni michuano ya mtoano. Tumemaliza mechi ya kwanza,
Na wewe ulikuja kimtoano.
tumepata ushindi, tunafurahia, lakini hatuwezi kumaliza sherehe. Akili inaelekea Afrika Kusini kwenye mechi ya marudiano. Kuniona ninafurahi kwa asilimia zote. Tukutane Mwalimu Nyerere International Airport tarehe 25, mnyama akiwa anarejea kutoka Afrika Kusini akiwa ameshatinga nusu finali. Lakini kwa sasa itoshe kusema tu kwamba tulichokipata hii leo ni kina thamani kubwa, kina maana kubwa, na sisi kama Simba tunajivunia pakubwa.
Ahmed, mchezo ujao mnakwenda kumkosa mtu ambaye amesababisha penalti ya leo, Bernard Morrison. Hili kwako unaona limekaeje?
Ni pengo, lakini tumeshajiandaa nalo kwa sababu tulifahamu tangu mwanzo kwamba Bernard hatutoenda naye Afrika Kusini, na yeye alifahamu hilo, na ndio maana hii leo amecheza kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba anaisaidia timu yake inapata ushindi. Kwa sisi Simba hatuna deni na Bernard Morrison, ni yeye Bernard ndiye ambaye anatudai sisi Simba. Amefanya kazi yake kwa umakini mkubwa, kilichobaki ni sisi kumlipa kwa kutinga nusu finali.
Watu wana hofu mechi zilizobakia kubwa katika kumalizika kwa mwezi huu. Yanga yupo tarehe 30, Kaizer Chiefs nani Orlando Pirates tarehe 24. Hii kwako wewe, hizi mechi mbili kubwa uone kama zitawatoa mchezoni kuelekea nusu finali?
Mechi kubwa ambayo tumesalia nayo mwezi huu wa 4 ni mechi ya tarehe 24 dhidi ya Orlando Pirates. Ndio mechi ambayo inaweza ikatunyima usingizi kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kutimiza malengo yetu ya msimu huu ya kucheza nusu finali. Ndio mechi pekee ambayo sisi wana Simba tunaifikiria, tunaiwaza, tunaitaka, tuna hamu nayo kweli kweli. Mechi nyingine zote ambazo zimesalia ndani ya mwezi huu kwetu zinabaki kuwa mechi za kawaida. Simba tumeshahama huko kwenye kuwekeza akili, nguvu kwenye mechi dhidi ya Yanga. Tunacheza naye kama ambavyo tunacheza naye na Polisi. Tukimfunga inakuwa ni sherehe ya kumfunga, akitufunga tunaondoka tumefungwa. Lakini hatuwezi kuwekeza nguvu kama ambavyo wanawekeza wenzetu kwamba mechi yao kubwa pekee ni kumfunga Simba, mafanikio yake pekee ni kumfunga Simba. Tumeshahama huko, tumehama kwenye zama za matani, zama za kutaniana. Hivi sasa tunafanya mpira maendeleo. Maendeleo ya mpira unayapata kwenye michuano ya Afrika. Tunamuwaza Orlando hivi sasa.
Shukrani sana.
Mbona mapema?
Umepoa sana leo, sio kama nilivyokuzoea. Kwa labda tumwache msemaji.